Haya, niambie kuhusu ya dada yako kunaendelea nini?
Shangazi mwenyewe yuko hapo, muulize mwenyewe atakujibu.
Haya, niambie Christine.
Ah, mimi nikiondoka hapo naenda kwa rafiki yangu. Kama ana mengine akwambie mwenyewe huyu hapa.
Haya, niambie hayo mengine.
Oh. Sasa shangazi, si yeye anajifanya ni siri siri. Sasa wacha hii siri niifichue.
Music. Dr. Beats.
Penzi jipya jamani, penzi.
Wenyewe.
Karibuni.
Habari za hapa mama?
Tuendelea vizuri, sijui nyinyi.
Salama. Sisi ni wageni wako.
Sawa, acha niwachukulie viti.
Haya.
Sasa asubuhi asubuhi waenda wapi mpangaji wangu?
Achana na mimi wewe mzee.
Sasa utachana kivipi wakati mpangaji wangu? Bado nitaendelea kusema mpaka yule demu awe wangu.
Audio Jungle.
Sasa mama, watu waja kuelezea ishu kidogo. Huyo kijana wangu zile pirika pirika za 1 2 3 aliona msichana na akavutiwa na yeye. Sasa tulipouliza tukaelekezwa, tukaambiwa anaishi hapa. Huyo kijana ndio alikuwa anakuja naye amuone sasa.
Anaitwa nani huyo msichana?
Anaitwa Kristi.
Ni sawa, mi ni shangazi yao. Nitaongea naye alafu nitamjulisha. Niachieni namba ya simu.
Kama inawezekana, unaweza pitia msichana tukaongea naye. Huyu kijana wangu ametoka mbali sana.
Si nimesema nitawapigia. Si kila boma ina masharti yake.
Sasa mama, wacha tukuachie hiyo namba 0115.
Moyoni soko mbingo panawaka moto inaweweseka roho roho alonipenda kikamkuta kifo, yule wa pili si akawa ni muongo, watatu kanifa.
Haya, sawa, tutaonana.
Wenyewe.
Karibu mzee. Saidia nini?
Habari hapo.
Nzuri, sijui wewe.
Sasa kijana, mimi naitwa Samuel. Natokea kijiji jirani na hapa. Namtafuta mwanangu.
Mwanao kivipi?
Kuna kijana ambaye nilimtelekeza pale tu mama yake alipofariki. Sasa nikashindwa kumsomesha yule kijana, na akaona bora anikimbie, yaani apotee kabisa. Sasa ndio maana namtafuta saa hii huyo mwanangu. Saa hii najua amekuwa mkubwa, lakini sijui hata ako wapi yani.
Sawa, huyu kijana ako vipi?
Huyo kijana, wacha nikuonyeshe picha yake.
Sawa.
Kijana, ile picha nimesahau.
Sawa, mimi niko hapa.
Sila, njoo na huyo dadako.
Dada. Nai.
Kuna kitu nimefikiria, lakini kabla ya kuambia, hebu nielezee kuhusu huyu dada yako akoje. Jana ilikuwa usiku, hata nilikuwa na usingizi. Sasa nielezee leo kumekucha.
Huyo dada yuko na mwanaume wake, na huyo mwanaume anaishi pale dukani, alipanga hapo.
Kristi, anayosema mdogo wako ni kweli? Mbona hupokei simu?
Hapana shangazi, ni rafiki yangu.
Hakuna cha urafiki wala nini, niyo michepuko yake hiyo. Ndo mwanaume mwenyewe huyo shangazi.
Nipe hiyo simu.
Toa tambo hilo.
Tolea hii password yako. Sitaki ujinga. Sasa kwa huu ujinga sitakubali uniletee mimba hapa. Jana palikuja mshenga nikaongea na yeye. Sasa hii kuna huyu anasumbua na simu. Jitayarisheni, kesho tuende mjini. Kama yuko tayari kukuoa atakuja huko.
Sawa shangazi.
Shangazi, naomba unisamehe kwa niliyofanya kule kijijini, na tena naomba unisaidie na simu yangu.
Ni sawa, lakini ni ukubali ule mshenga aje na ule kijana wake.
Ni sawa naje.
Simu ndo hii. Na mshenga anakuja jioni.
Ni sawa. Shangazi, nipo nje.
Sawa, sisi huko.
Shangazi, mambo yake ndo haya haya. Sasa ngoja nikamchunguze.
Sawa.
Eddie boy. Ah.
Fresh design on the beat.
Toka mwanzo nimesota nikitafuta true love, nikakosa pure love, oh pure love, ikafika.
Hello? Poa poa. Mi niko sawa. Aha. Aha. Mtu anataka kukuoa. Aha. Ni sawa, nimekuelewa, lakini pia we nawe pia kaa makini, usikubali mtu yoyote hapo. Nakwambia kaa makini, huyo jamaa akifika hapo usimkubalie. Ah, sawa, mimi nitakuja. Ah, ni sawa.
Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi. Vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi.
Shangazi, yaani nilipotoka hapa nimeenda kumchunguza, ila nimemwona anaongea na
Lakini nitembeza na
Tina, hao watu wanakuja jioni. Kwa hiyo naomba mwanangu usiniangushe.
Sawa shangazi.
mimi nakuozesha. Pia jenga nyumba wewe kijana, hadi wake sana. Chakula ya usiku unapata. Alafu chakula gani nyingine? Ya mchana na kuja kujenga. Ah, vipi kijana? Safi, tunaulizia kwa makini unapajua pengine.
Kwani nyinyi ni kina nani?
Mimi mshenga, huyu ni shemeji yako.
Yeah! Wanashemeji. Twendeni wapeleke.
Sasa fika pale, tunaona tumeshafika tayari. Ah, fika pale tunaona mambo yako. Kwa ndipo hapa.
I'm here is ghetto.
Haya, sana.
Mama, wageni.
Asante, habari ya kushinda.
Karibuni bwana.
Ah, asante. Eti.
Sasa mama, nimeitikia wito wako.
Ni sawa.
Na yule kijana ndio huyu sasa.
Sawa, tena wageni ndio hao wamefika. Muda ni wako.
Tina. Njoo hapa.
Acha tuwapishe kidogo. Mama zile ng'ombe. Sasa pisha ng'ombe baba.
Mama yako. Sister, unajua ni siku mingi sana tunapatana manjiani, lakini time huwa hatuna. Na cha msingi leo ndo nimeamua kukuja ili niweze kuambia ukweli. Sasa mimi niko hapa kukuambia tu ukweli, kwa sababu nilipokuona tu safari ya kwanza, mimi moyo wangu ulipendezwa na wewe na nazunguka mwamba, bali njia fupi iko. Kusema kweli, mimi nimetokea kukupenda na sina lingine la ziada, bali tu kukuambia nimekupenda kutoka moyoni.
Mimi sikupendi. Niko na mtu mwenye anataka kunioa tayari, ninayempenda.
Sawa, hata kama unipendi, lakini kumbuka mimi niko hapa kwa ajili yako, siko hapa kwa jambo lolote lile lingine. Please.
Mimi nilishapenda tayari.
Niamini.
Sasa nitakuamini vipi kama nishapenda tayari? Si nishapenda. Na niko naye mwenye ako tayari kunioa.
Sawa, lakini kumbuka hata gari lenyewe haliwezi endeshwa na dereva mmoja. Lazima kuwe na nini, na dereva huwa ni wawili. So please fikiria tu mara mbili mara tatu. Pia hata nimekukujia na zawadi ambayo nimekuja nikudhihirishie kuwa nakupenda. Kwa hivyo nakuomba tu ufumbe macho kupatie zawadi yako.
Mimi sikupendi. Sasa utanipeaje zawadi kama sikupendi?
Hata kama unipendi, lakini tu pokea tu hiyo zawadi.
Mimi nimekwambia sikupendi. Niko na mtu wangu tayari anaitwa Mangale. Na sikupendi tena.
Sawa, hata kama unipendi, haina shida. Nimekuja hapa kwa ajili yako, lakini nimeona umenikataa, haina shida. Lakini kumbuka nakupenda sana. Na nimekukujia na zawadi ili kuwa ujue nakupenda. Please. Marry me.
Ready boy.